Bana Aziz Ki, mchezaji ambaye ni mashuhuri sana katika timu ya Yanga. Sasa kwa hivi sasa basi Aziz Ki ni mmoja kati ya mtu ambaye anatamani kufanya jambo kwa ajili ya watu ambao wamejumuika naye au mashemeji zake. Hasa kupitia ukurasa wake wa Instagram unasomeka hivi. Amesema kwamba tarehe 27 nataka niwape zawadi kubwa. Zawadi kubwa mashemeji zangu wa Tanzania wote kwa kunipa swaiba wa maisha yangu. Naomba msibanduke wote, tukutane humu Alhamis. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza labda inawezekana kwamba ni Aziz Ki amepata tangazo au Aziz Ki ameshaanza kupata endorsement za hapa na pale. Kwa hiyo anatamani tarehe 27 atakavyotambulisha jambo hili, basi watu wengi walipokea katika mtazamo ambao ni chanya na watu wengi wawe attention na page yake. Sasa watu wengi katika akaunti yake Aziz Ki sasa wakaja wakashuka na kuandika maneno baadhi. Mfano huyu anamuita Karima Story amesema kwamba shemeji yangu Azizi wa kwanza nipo hapa. Akaja Juma Lokole akaandika kwamba shemeji huyu usimpe kadi please. Yani kwamba Karima Story asipewe kadi ya aina yoyote. Juma Lokole tena akasema kwamba shemeji na kupigia pokea simu, akaweka emoji za kucheka. Lakini pia Karima Story naye akaja akasema kwamba shemeji asije huyu, atakuja na yule dada anayechafua, kwa maana ya kwamba anayechafua hali ya hewa. Kwa hiyo watu wengi wakaja, huyu Pamba Konki ameweka emoji za moto, Mr Kuku na mimi nitakupa bakuli wa firigisi, huyu anauzaga firigisi na vitu vitu vya kuku hivi. Lakini pia watu wengine kutoka katika timu ambao wanaishabikia watu wengi, inamaanisha kwamba ni Young African. Sasa wakawa na comment, huyu Aziz Ki kweli, maana Kiswahili kimenyooka au dada yetu ndio ameandika. Kwa hiyo watu wanajaribu kushangazwa na hichi Kiswahili ambacho kimeandikwa hapa. Watu wengi wanashangazwa kwa sababu Aziz Ki ni moja kati ya mtu ambaye Kiswahili chake kidogo kina mtatiza, lakini pia huwa anaandika Kiingereza zaidi. Sasa Hamisa arudisha simu ya watu. Kwa watu wamegundua kwamba aliyeshika simu sio Aziz Ki bali ni Hamisa Mobetto. Sasa nini ambacho kinaenda kutambulishwa tarehe 27 au ni kitu zawadi gani ambayo Aziz Ki anaenda kuitambulisha bado haijajulikana. Huyu anaitwa Maizizli. Sema huu mwandiko ni wa Hamisa Mobetto na unajua vizuri mwanzo anaanzaga na herufi kubwa. Kwa hiyo watu wanajaribu kuhisi kabisa aliyeandika hapa sio Aziz Ki, ni Hamisa Mobetto. Mwingine akaja akasema kwamba shemeji yetu sisi wa mikoani inakaaje hii? Kwa hiyo wengi bado hawajajua, labda wa mikoani wenyewe watatumiwa zawadi zao. Je, ni zawadi gani? Itaenda kutambulika hiyo tarehe 27. Basi sitakuwa naletea kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.